Wizara ya Fedha na Mipango Mwigulu Nchemba amewasilisha bajeti ya mwaka 2022/23. Labda kwa maoni yako ukiwa kama mwakilishi wa wananchi hapa bungeni, una maoni gani kuhusiana na jumla bajeti nzima?
Mimi naitwa Philip Mulugo, mbunge wa jimbo la Songwe. Tumesomewa bajeti leo, bajeti kuu ya serikali na Mheshimiwa Waziri wa Fedha, Mheshimiwa Mwigulu Nchemba. Ile bajeti kwa mimi ambaye nilikuwa naisikia na kuiangalia kwenye kishikwambi changu, kwa kweli ina mambo manne ambayo mimi binafsi amenifurahisha kama mbunge mzoefu. Mimi nina awamu sasa hii ya tatu. Cha kwanza, haijapata kutokea, mama ameupiga mwingi sana na kwenye eneo la watumishi kununuliwa magari, kwamba wao wenyewe manake kwanza watayatunza, lakini vile vile watakuwa wanamcontrol dereva kwa wanavyotaka wao ili asiweze kuliharibu lile gari. Kwa sababu mimi natoka maeneo ya vijijini kule ambako sisi wengine lami sio nyingi sana, ni asilimia ndogo, lakini unakuta magari ya serikali yakienda yakirudi ukienda yakirudi vijijini tayari yanakuwa ameshaanza kupata uchakavu. Lakini sasa manake mkurugenzi, dasi, wakuu wa idara, manake ikitokea hiyo kwanza wao wenyewe ni nafuu, lakini vile vile wataanza kutunza vifaa vya serikali. Lakini sehemu nyingine ambayo imenifurahisha ni ile procurement, mfumo wa procurement, kwamba kwa wakati huo tunatumia forced account kuliko ile ya kusema kwamba tenda unakuta labda gari linanunuliwa labda milioni 200, lakini pale wanaandika inanunuliwa milioni 500. Sasa kwa kutumia mfumo huu wa mashindano ya kununua kwa forced account, manake inakuwa inajulikana kama waziri alivyosema kwamba itakuwa ni hadharani kwamba gari labda Land Cruiser aina fulani itakuwa inanunuliwa labda milioni 150. Kwa hiyo nchi nzima mnaenda kununua hapo kwa milioni 150 kuliko ambavyo ilikuwa sasa hivi kila wilaya inafanya bei yake tofauti tofauti, wakati nchi ni moja, sehemu ya kununulia ni sehemu pamoja, unakuta labda ni Toyota hapo hapo, lakini unakuta kuna bei tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi nimefurahisha. Lakini la pili au la tatu, kwenye upande wa kilimo, bajeti ya kilimo imeongezeka maradufu na maradufu na maradufu, na yenyewe imefarijika sana kwa sababu kilimo ndio uti wa mgongo na maendeleo ya taifa letu, na hasa kwa nchi yetu kama ya Tanzania. Lakini upande mwingine kwenye bajeti nilichokiona kimenifurahisha zaidi kingine ni upande wa elimu. Mimi ni mwalimu, mimi ni mtaaluma, nimekuwa headmaster zaidi ya miaka 10 kule Mbeya na nimefundisha economics na history. Wanaposema kwamba elimu bure, kuanzia elimu msingi, kuanzia darasa la chekechea, darasa la kwanza mpaka darasa la saba, na kuanzia form 1 mpaka form 4 ilikuwa ni elimu bure. Leo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassani ameupiga mwingi sana. Message nilizopata mimi kwa wazazi jimboni kwangu ni nyingi sana, zinafurahia jambo la elimu bure kwenye kidato cha 5 mpaka kidato cha 6. Ni jambo tumelipigia kelele muda mrefu sana kwamba hawa nao bado ni elimu msingi ile ile na ni sekondari ni ile, level ni ile ile, ni ngazi tu ya madarasa. Kwa hiyo jambo hilo limewezekana leo na sisi tunashukuru sana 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 sana. Hilo jambo sasa limewezekana. Ilikuwa kwa nchi zingine za Kiafrika huwezi kukuta kitu kama nchi kwamba kuanzia shule ya msingi, kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba elimu bure, kuanzia form 1 mpaka form 4 bure, kuanzia form 5 mpaka form 6 bure. Bado vyuo vikuu ukienda ni kama ni bure, na kwa sababu unakuja kuna ruzuku ya kupewa mkopo. Na wengine wanakuja kurudisha, wengine labda wanarudisha kwa masharti nafuu. Kwa hiyo naweza nisema kwamba elimu Tanzania mpaka sasa ni serikali inaweza kufanya nini? Kumanage namna ya kulipia watoto. Ni jambo kubwa ambalo kwa nchi zingine halipo jambo kama hili. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuona Watanzania. Kwa hiyo tumemuelewa vizuri sana. Tumefarijika sana.